Mheshimiwa Rais, nami niungane na wote walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na mbili, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe mwenyewe kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, ni hakika kwamba tangia uchukue nafasi hii ya urais haujawahi kukosa kilele cha maonesho ya Nane Nane. Mheshimiwa Rais, hii ni uthibitisho wa wazi ya kwamba wewe ni mpenzi mkubwa wa shughuli hizi za uzalishaji za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa niaba ya wafugaji, wavuvi na wakulima wote wa taifa hili, tunachukua na kutumia fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yako makubwa kwa sekta hizi za uzalishaji. Mheshimiwa Rais, shughuli hii ya Nane Nane hapa pamoja na wafugaji na wavuvi, lakini pia inaunganisha na wachakataji mbalimbali wa mazao ya kilimo, mazao ya mifugo na mazao ya uvuvi, lakini pia wapo na wafanyabiashara. Hakika sisi tunathamini sana mchango wako. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa ongezeko kubwa la bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilikuwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 66 tu. Hivi leo bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi imefika kiasi cha shilingi bilioni 465. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na katika hili naomba pia uniruhusu niwashukuru Waheshimiwa mawaziri, kaka yangu Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, lakini vile vile na Mheshimiwa Kitila Mkumbo, profesa, waziri wa uwekezaji na mipango. Mheshimiwa Rais, ulipotuelekeza ya kwamba tukae kwa pamoja, tuzungumze lugha moja na tupange kwa pamoja, viongozi hawa wa wizara hizi walikuja na tukakaa nao, tukawaeleza juu ya umuhimu wa namna ambavyo ya kusukuma sekta za mifugo na uvuvi mbele. Na leo kwa maelekezo yako tumefika bilioni 460 zitakazokwenda kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wafugaji na wavuvi wa taifa letu. Na hii ni katika kutafsiri zile 4R, R4 ambazo umekuwa zikikuongoza katika falsafa yetu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025. Mheshimiwa Rais, na katika kutafsiri hilo ndiyo maana katika mwaka huu wa fedha wa 24/25, kwa maelekezo yako, miongoni mwa shughuli kubwa tunazokwenda kuzifanya ni pamoja na kampeni ya chanjo ya mifugo na kutambua mifugo yetu yote nchini. Mheshimiwa Rais, kampeni hii itapelekea kupeleka chanjo za ruzuku kwa wafugaji wetu, na hii itasaidia kupunguza bei ya chanjo waliokuwa wakinunua wafugaji, kwa kuwa tutakuwa tumesubsidize kwa 50%. Habari njema inayotokana na maelekezo yako Mheshimiwa Rais, kwa kuwapenda wakina mama na vijana wa taifa hili, umetoa maelekezo mahsusi ya kwamba chanjo inayohusu kuku, haswa ukizingatia wakina mama wengi wa vijijini ndio wafugaji wa kuku, tena wale wa asili, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga, chanjo ile itakuwa ni bure. Mheshimiwa Rais, na mkoa wa Dodoma na Singida ni wafugaji wazuri sana wa kuku, na sisi tumejielekeza kuhakikisha kwamba chanjo hizo Zinafika zinaenda kuwasaidia na kuwaondosha wakina mama katika ile adha ambapo unapopita ugonjwa wa kideri, ugonjwa ule huondoa kuku wote katika mabanda ya wakina mama. Sasa tunakwenda kuchanja kuhakikisha kwamba wanadhibiti ugonjwa huo na hatimaye tuweze kuwasaidia kukuza uchumi wao. Mheshimiwa Rais, hili pia litatusaidia kwa wale wafugaji wa ng'ombe na mbuzi tuweze kutanua masoko yetu kimataifa. Mheshimiwa Rais, pia katika jambo la mwaka huu tunalokwenda kulifanya ni pamoja na kuendelea na programu yetu ya kutoa mikopo nafuu kwa wavuvi wa taifa hili, ambapo tutaendelea kutoa boti na mwaka huu tutakuwa na boti zisizopungua 450 na tuna vizimba vya kufugia samaki visivyopungua 900, na hivi vilivyo vingi ni kwa ajili ya vijana. Na tunakushukuru sana hii leo wewe mwenyewe umeweza kuwakabidhi vijana wa BBT mifugo pesa za mkopo kutoka benki yetu ya kilimo Tanzania, yani TADB, kiasi cha shilingi bilioni 1.1, na hizi ni kwa maelekezo yako, na hatutaishia hapo, tumewapatia vile vile vitalu vya kuanzia kazi yao, na tunakushukuru sana. Na Mheshimiwa Rais, na hapa unathibitisha ya kwamba maneno matukufu yanayosema mbora katika watu ni yule mwenye kuwafaa watu, tena anayewafaa watu kwa vitendo. Wewe unathibitisha ubora wako kwa kuwa unawafaa watu. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa ninaomba nirudie tena kukushukuru sana kwa niaba ya wafugaji, kwa niaba ya wavuvi wa taifa hili, kwa maono, dira na maelekezo yako. Na sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi na timu yangu tumejipanga kikamilifu katika kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kushirikiana hata na sekta binafsi, na ndiyo maana leo sekta binafsi imeweza kuzalisha hata unga wa maziwa ya unga. Naishukuru sana kampuni la Asas ambalo limefikia katika hatua hiyo, maziwa bora na mazuri ambayo tulikuwa tukiagiza sasa yanazalishwa hapa nchini Tanzania. Na tunatoa taarifa ya kwamba tunao mradi mkubwa wa kuhakikisha tunaboresha ufugaji wetu, ambapo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ng'ombe bora 17,200 wa maziwa watasambazwa katika mikoa, lakini tutatengeneza mabanda ya kisasa yasiyopungua 5,000. Na katika kulinda mazingira tunatengeneza mfumo wa biogas ili kina mama watakaokuwa wakifuga ng'ombe wa maziwa watatengeneza na mfumo wa umeme katika majumba yao ili kuwaokoa na matumizi ya kuni, ili kuunga mkono ile falsafa ya nishati safi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, na tuko tayari kuendelea kuchapa kazi na kazi iendelee. Asante sana.